Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba sasa hivi battle kati ya Diamond pamoja na Harmonize inaonekana kuwa kubwa sana, na tunaona DiamondPlatnumz ameweza kufanya kile alichokuwa amekitamka miezi kadhaa iliyopita, ambapo alisema kabisa kwamba mwaka huu kuanzia Julai ni mwendo kutoa mawe mpaka Diamond ameweza kutoa ngoma ya Shu ambayo aliweza kumshirikisha msanii kutokea pale South Africa. Lakini sasa ukiachilia mbali na hivyo, ameweza kutoa ngoma na Jux, lakini pia aliweza kutoa Mababy pamoja na Chike kutoka pale nchini Nigeria. Kwa hiyo jumla ya ngoma tatu, na sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma nyingine. Kwa hiyo alisema anataka trend kuanzia Julai mpaka Januari. Sasa inasemekana kwamba Harmonize hajatoa ngoma kutokana na jinsi anavyoona Diamond anatoa ngoma kila kukicha, ni kitu ambacho yeye mwenyewe ameonekana kukiappreciate sana, yani ameonekana kukikubali na pia kumvulia kofia, kwa sababu na kukumbusha tu ni kwamba Diamond ndiye aliweza kumtoa Harmonize kimuziki na pia aliweza kumlea kimuziki takriban miaka 6 kabla hajatoka pale katika lebo ya WCB, na ni msanii wa kwanza Diamond kumsaini. Kwa hiyo baada tu ya kutoka WCB ndiye aliyekuwa namba moja, adui namba moja Diamond, kwa sababu anafahamu mipango yote ya Diamond ambayo amekuwa akifanya, lakini pia jinsi anavyo run muziki wake, lakini pia business zake. Kwa hiyo Harmonize anajua vitu vingi sana vya Diamond, na ndio maana Harmonize huwa anajua ni wapi ambapo anaweza kumpiga Diamond. Kwa mfano ukiangalia ngoma ya Single Again ambapo tunaona iliweza kutoka mwaka huu mwezi wa 3, ilikuwa ni ngoma ambayo iliweza kuzima ngoma zote za Simba. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ameonekana sasa kuumiza kichwa, na tunaona hata alipotoka kule nchini Marekani tunaona alipotua Dar es Salaam, then akapanda ndege moja kwa moja kuelekea South Africa. Kule alienda kurekodi ngoma mpya, na inaonekana kabisa kwamba anajiandaa kuja kutoa ngoma nyingine kali. Na kwa namna moja ama nyingine, unajua katika mziki inatakiwa uangalie, uache gap kwamba mwenzako ametoa ngoma na unaangalia tu upepo ukishaanza kukata, then wewe unakuja kudondosha ngoma mpya. Sasa kwa upande wa DiamondPlatnumz, yeye mwenyewe amesema hataki ushauri, ushauri wapeleke Angaza. Yeye sasa hivi ni kutoa mawe juu ya mawe. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi Harmonize kuna namna moja ama nyingine aweze sasa kuangalia ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya, lakini mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote, hakuna mashambulizi yoyote kutoka kwa upande wa Harmonize. Tunaona ameonekana kurelax, naona ametoa ngoma na Ken Soul, lakini pia sasa hivi anajiandaa kuangalia ni wapi ambapo anaweza akatekenya mashabiki wakaweza kumuelewa kama hapo alipotoa Single Again. Kwa hiyo ni battle ambayo kiukweli Harmonize inabidi aangalie ni wapi ambapo ataweza kuwin vita yake, kwa sababu mawe yanayodondosha Simba kiufupi tu ni kwamba anakaa number 1 on trending, zinapishana tu, namba 2 mara zinakaa namba 1. Tunaona hata katika Afrika Mashariki Uganda, Kenya na nchi nyingine kama Rwanda, tunaona Diamond, tunaona anakimbiza sana, tunaona anazidi kushika trending katika nchi zote hizo. Kwa hiyo sasa hivi Simba ameamua kujiandaa sasa hivi kuja kutoa magoma juu ya magoma, kwa sababu tunaona hiki ni kipindi cha sama, kipindi cha kiangazi ambapo tunaona wasanii wengi sana wameonekana kuangalia ni wapi ambapo wanaweza wakafanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwaburudisha mashabiki zao. Lakini pia kwa upande wa nchi za magharibi, nchi za Ulaya, kipindi hiki ndicho kipindi cha mapumziko. Wengi wamekuwa wakipumzika kipindi hiki kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu mwingine. Kwa hiyo kipindi cha sama ni kipindi ambacho kinajua, lakini pia watu wamekuwa wakienda beach pia kuweza kurelax. Kwa hiyo kwa ushindani ambao unaendelea kwa Simba pamoja na wasanii wengine ikiwemo na Harmonize, ni kitu ambacho kinafanya sawa wale mashabiki kuweza kukaa chini, kuweza kutega sikio, au sio? Nikukumbushe tu ni kwamba hiki ndio kipindi ambacho msanii anatakiwa aonyeshe makali yake, kwa sababu ni kipindi ambacho anatakiwa ufanye vizuri kuliko kipindi chote kile, au sio? Kwa hiyo sasa hivi Harmonize yeye ameonekana kumvulia kofia kwa sababu hajajibu track song yoyote ambayo ni yeye mwenyewe ameonekana kuimba, au sio? Hajatoa ngoma yoyote. Kwa hiyo manake ameamua sasa kutulia ili kuangalia ni wapi ambapo amekosea. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.